Lord, I'm coming home.
Mbinguni. Tutakaribishwa kwa neema, sio kwa sheria. Turejelee.
Kwa neema sio kwa sheria.
Tukendikokibwa omo lukoho butsira omo migambo.
Tukendikokibwa omo lukoho butsira omo migambo.
Ukipata hiyo neema, hiyo fursa, unafika mbinguni, jua kwamba sio kwa matendo, sio kwamba ulishika sheria, sio kwa sababu ulishika Sabato, no, sio kwa sababu hivi na hivi na hivi, ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Somo la leo, mtu atakayenielewa vizuri, tutajifunza mambo mengi kuhusu neema. Kukombolewa kwa neema maana yake nini? Tutajifunza, je, sheria ina kazi wakati mtu amekombolewa kwa neema? Kwa sababu tumeelewa ya kwamba tunapofika karibuni na nyumbani, ni lazima tuelewe ya kwamba tutafika nyumbani kwa neema, wala sio kwa sheria. Lakini je, tuachane na sheria kwa sababu tutakaribishwa kwa neema? Ni pale ndipo tuko. Hivi mahali pote mlipo, tunawasihi mkamate makaratasi na muanze kuandika mashairi, kwa sababu nitaenda leo kwa haraka. Somo la leo lingalikuwa somo mbili, nalifanya kuwa moja, lakini nitaenda kwa haraka sana. Hivi unaposoma Biblia mpendwa, Zaburi 111:7-8 inasema, matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu, maagizo yake yote ni amini, yamethibitika milele na milele, yamefanywa katika kweli na adili. Zaburi 100, Zaburi 19:7. Zaburi 19:7 inasema, sheria ya Bwana ni kamilifu. Mnielewe mahali tulipo. Sheria ya Bwana ni namna gani? Ni kamilifu, haina ubaya wowote, haikosewi kitu fulani, inatosha. Sheria ya Bwana ni kamilifu. Zingatia lile jambo. Wakati tunapofikiria hapa, unapofanya utafiti wa sheria ambazo zinakuwa kati ya wanadamu, watafiti wamegundua ya kwamba kumekuwa na sheria milioni 35 za kudhibiti matendo ya binadamu, lakini Mwenyezi Mungu ametupatia sheria ngapi? 10 tu. Wanadamu wanakuwa na sheria nyingi sana, 35,000 sheria. Sheria ambayo inasema usiende bihia, ukabihia, unajua kubihia? Yingine inasema wakati uko unakula na babako, wewe usiende kula nyama, usiende kamata nyama, baba na haya gusa. Ni masheria, sheria ambazo, sheria milioni 35 zile zote ni sheria za wanadamu. Wanazo, nikiwaambia mzitaje mtazitaja kwa urahisi. Lakini Mungu wetu kwa ajili ya upendo wake ametutolea sheria 10 ambazo tena amezifupisha kwa sheria mbili. Mungu si kama wanadamu ambao wanatoa chungu nzima ya masheria, sheria zisizokuwa na maana. Yeye anatoa ya maana, halete hii detail, analeta kitu cha maana. Msingi ya sheria ya Mungu ni ya milele. Hivi hiyo sheria ambayo tunaizungumzia leo ni ya milele. Ilikuwepo, ipo na itaendelea kuwepo hata mpaka mwisho. Haina mwisho. Sheria ya Mungu inakuwa ni ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Sheria za wanadamu zinakuwa za sehemu sehemu, lakini sheria ya Mungu tunaizungumzia leo inakuwa ya milele na inakuwa ya mahali pote kwa wakati mmoja. Nielewe. Kasheria ka wanadamu, Butembo tunajua kwamba ukipatia mtu kichwa ya samaki pale unamuonea. Basi kichwa ya samaki mifupa inatobola tobola lulimi, midomo. Mtu anapokupatia ile kichwa unajisoli, unasema huyu mtu ambaye nipatia hii aliniwazia kwanza nini? Lakini ukijaribu ukifika Kyavinyonge utaona kwamba sheria inabadilika. Pale wanapokuheshimu, wakikuheshimu wanakutolea nini? Kichwa.
Hata mimi niwaambia watu wa Kiavinyonge, basi mimi msikuwe mnaniheshimu, msikuwe mnaniheshimu. Ikiwa kuheshimu tu niyopatia mtu kichwa, mimi msiniheshimu. Bora mnipatie mnofu. Kwa sababu sioni heshima katika mifupa ambayo inatobola lulimi. Lakini kwa sheria ya Mungu, hayo Butembo ni sheria mojelea, Kindu, Kiondo, walisema kama Bushanga, Bushanga, Bushanga.
Ebushanga.
Ebushanga, kunakuwa na hapa Kavanda, mahali pote sheria ya Mungu ni mojelea. Msingi ya sheria ya Mungu ni ya milele, haiwezi hata kubadilika. Sheria ya msingi, sheria ya Mungu msingi wa serikali ya mbinguni. Unapofika mbinguni, kwa sababu tunapokaribia mbinguni tumewaelezea ya kwamba nyumbani hapa duniani hapa sio kwetu. Kwetu ni wapi? Ni mbinguni. Kwa maneno mengine, sisi hapa ni wasafiri, lakini sisi ni wakaaji wa wapi? Wa mbinguni. Na unapokuwa mkaaji wa nchi fulani, ni lazima uelewe na utendeshe sheria ya ile nchi. Ukitoka hapa ukipata kaneema ka kwenda Uganda, hapa Kongo tunakuwa na sheria ya wanaotembeza ama pikipiki ama gari, tunaenda kwa mkono wa kulia, si vile wa kuume. Lakini jaribu mara unapovuka boda tu, unapovuka kuingilia kwenye nchi ya Uganda, wewe ambao ulikuwa kwa ngambo hii unashangaa umekuwa kwa ngambo hii. Hata mahali ambapo kuna entry yao ama mahali pa kuingilia, unapoingia hivi unaenda hivi, ndipo unaenda pita maskanere hapo, ndipo unaanza kuendelea. Mambo inabadilika
Safika custom.
Ukifika custom. Kwa maneno mengine, unapofika kwenye nchi fulani ni lazima uelewe kwanza sheria ya ile nchi. Usipoielewa utakuwa haustahili kuishi mle, kwa sababu utakuwa unashinda unafungiwa kila siku. Je, tunafuatana pamoja? Ukistukia, sijui hata kama inawezekana, unastukia unafika mbinguni na ujue sheria ya Mungu, wewe na utakuwa na mprizo kila siku. Mbinguni hakuna prizo. Kwa maneno mengine nataka sema kwamba mtu ambaye hajui sheria ya Mungu na haitii, nafasi yake haiko wapi?
Mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akaenda kule, kama atakwenda mgari, atakuwa anagonga kila wakati. Yeye ndio kufanya maaksida mbinguni kila wakati. Natoa ile mfano, sijasema kwamba mbinguni kutakuwa maaksida. Ni kutaka kuonyesha kwamba ni lazima kwanza mtu ajue sheria ya Mungu, kwa sababu hayo ndiyo msingi ya serikali ya mbinguni. Ile ndiyo msingi ya serikali ya mbinguni. Ni kusema mwongozi wa mbinguni anatawala mbinguni kulingana na sheria. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwa sisi sote ambao ni wakaaji, ambao ni wasafiri, kwetu ni mbinguni, sisi tunakuwa wasitwaye, ha? Wapatriote wa mbinguni, wazalendo wa mbinguni. Ni lazima tuwe namna gani? Tuwe watu ambao wanashika sheria vizuri, kwa sababu hiyo ndiyo msingi wa serikali ya Mungu. Mbinguni ukienda kinyume ya sheria unakuwa umeasi. Kuna bingwa pale ambaye sijui mnamuona, mwangaza ingaliki kubwa, anaitwa Lusifa. Mara alipoasi, alipoenda kinyume na sheria, je, nafasi yake ilipatikana mbinguni?
Hapana.
Watu wote wanaoenda kinyume na sheria hawana nafasi mbinguni. Alitupwa yeye na malaika zake, waangaliwa wanaporukaruka na kanzu zao. Hata uasi ulipofika duniani, shetani alipotuambia unaweza kula kwa lile tunda, kwa sababu uasi Mungu hautaki. Nasi pia tulifanya nini? Tulikimbizwa kutoka kwenye shamba la Edeni na tukakimbizwa mbali. Mungu akasema, "Hapana, natia hapa bariere na malaika ndiye ataanza kuichunga." Warumi 4:15, pasipokuwapo sheria hapana kosa. Ahate emihambo siangatashabya n'erilolo. Erilolo likabyaho ikundi kune emigambo. Bakabugha mbu omundu abirikola ekitecho kundi abiriketa omuhambo. Kosa ni nini? Kosa ni kuasi kwa sheria ama kuvunja sheria ama kutotii sheria. Kamusi ya Webster ndiyo inatoa ile maneno. Bakabugha mbu, niwa mbu erilolo niketa mugambo. Niende kinyume ky'omugambo. Aho bakibugha mbu abirikola erilolo, kundi omwambo abwire ati omundu ishakola kino, ali wewe wamakolereracho. Neryo aho bakibugha mbu abiriketa omwambo, abirikola erilolo. Yohana ya kwanza 3:4. Yohana ya kwanza 3:4.
Kwa kuwa dhambi ni uasi wa sheria. Erilolo niketa omugambo. Sibangabugha ambu n'erilolo ngahate kama hakukukuwa sheria. Ni lazima sheria ianze kuwa, ndipo kutakuwa kuasi. Mtu ambaye amezini, hamwezi mwambia amefanya kibaya kama hamkusema kuko sheria kusema usizini. Ni lazima kwanza sheria ianze kuwa, na mtu anapoivunja ndipo dhambi pia inakuwa. Kwenye Mwanzo 26:5 tunaona kwamba Ibrahimu alikuwa anashika sheria. Hivi katika Agano la Kale sheria ya Mungu ndiyo ilikuwa kipimo cha haki ya udhalimu ama ya utu wema ama ya utunganene. Omundu nga Ibrahimu, mubanabwire ambu Ibrahimu ni mundu oyuwene mbere syo Mungu kundichi inakakwama ebyalayiro byo Mungu. No mwagano jipya namo, katika Agano Jipya Yesu alitunza matakwa ya sheria katika maisha yake. Yeye ndiye mfano wetu. Esa Yesu anasoka ekihugho, mwabya akakwama erisonda lyo Mungu, mwasika emigambo ey'elubula, neryo Yesu mwatakola erilolo nerighuma. Ikikabugika kiti, kundi Yesu yo twangakwama, netu kumbe itwabya tukaishi nkoko naye anabyao. Tunaishi jinsi Yesu alivyoishi kwa sababu alishika sheria. Ni lazima na sisi tushike sheria. Mathayo 5:17, 18. Kuna watu wengi ambao wanasema, "No, sheria haina nafasi kwa sababu Yesu alikuja akakufa msalabani na akasema imekwisha." Walimu wa uongo wanasema sheria imekwisha. Huyo mhubiri wako anayekwambia Yesu alikuja akasema imekwisha, sheria imekwisha, ikiwa ni baba, hiyo siku siku mojelelea, enda uzini na mtoto wake, enda baka mtoto wake ule wa miaka 2 sijui, ama mke wake uzini na yeye, utaona kama atakwambia kwamba sheria imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Sijui watu wananielewa. Je, mnanipata kweli?
Ndio.
Mtu akikwambia Yesu alipokuja akasema yote imekwisha, na ile neno yote imekwisha alikuwa anamaanisha sheria yote imekwisha, huyo mtu jaribu kuiba mbuzi yake. Utakapoiba mbuzi yake utaona kama atakwambia ulifanya kibaya au atakwambia seme umefanya kitu kizuri, umeiba mbuzi na ingine nitaiacha nje tena kuya iba. Utaona kwamba wanajidanganya wenyewe, ni shetani ndiye anayetumika ndani yao. Mathayo 5:17, 18. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitagua Torati au manabii. La, sikuja kutagua, bali kulitimiliza. Kwa maana mimi nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema wazi ya kwamba alipokuja hakuja kwa ajili ya kumaliza sheria. Yesu hakuja ili amalize sheria. Anasema hata yodi nikalete kadogo kama alfabea ya Waebrania. Nasema kale kadogo ataka iota, mseme ka nukta juu, hakawezi ondoka kwa sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya Mungu ni ya milele. Luka 16:17. Injili ya Yesu Kristo jinsi ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka 16:17. Lakini ni vyepesi zaidi mbinguni na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Bwana Yesu asifiwe. Nyamuhanga akabugha ati, inje oko bine emigambo kamwanya ekihugho n'elubula ibyahwaho, olye weribugha uti esheria nguma yamatwika. Sijui watu wanaelewa uzito wa maneno ambayo Yesu anasema. Anasema yeye kumaliza sheria moya, pahali sheria moya iondoke, omwe dunia yote inaisha na mbinguni yote inaisha. Ni maneno ya kuweka mkazo kwa sheria ya Mungu, kuonyesha kwamba sheria ya Mungu iko pale pale tu. Mtake msipotaka, sheria ya Mungu inabaki. Wakati Yesu alisema imekwisha, sio kwamba alisema amri ndizo zimekwisha. Kwa sababu kama alisema amri ndizo zimekwisha, akumbe alikuwa anasema kwa maneno mengine ya kwamba Zambi pia imekwisha, hakuna zambi. Zambi ipo haiko? Echibi chine kutse sichiri? Nechibi chamabya ichine chikabyaho kundi hane migambo. Zambi inakuwa kwa sababu kunakuwa sheria, kwa sababu zambi ni uasi wa nini? Wa sheria. Tukisema kwamba Yesu alipokuja alimaliza sheria, tutakuwa tunasema kwa maneno mengine ya kwamba alimaliza pia zambi. Leo ukizini na mke wa watu watakushika kwa sababu umefanya kibaya. Akumbe sheria ingaliki. Kile ambacho Yesu alisema yote imekwisha ni kusema hiyo mpango hiyo yake ya kafara, huduma ya kafara ndio ilimalizika. Kwa sababu zamani mtu alipokuwa anafanya kibaya ukasema pumbafu wewe nyangarakata, ona kichwa kama brike. Aha, pale ili Mungu akusamehe ilibidi uje na mwana kondoo ambaye alikuwa anawakilisha Yesu kulingana na Yohana 1:19 inasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za nini? Za ulimwengu. Hivi mpendwa, ni lazima uelewe ya kwamba Yesu aliposema yote imekwisha, alikuwa anamaanisha kwamba yote imekamilika. Kuanza sasa ukifanya dhambi hutaleta tena kondoo, kwa sababu kondoo amechinjwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria kwa mabaya mara ngapi umefanya mabaya. Yesu angalisema ile mambo ya kondoo iendelee. Je, ungelipata kondoo wewe? Wewe ambao umekosa hata pesa za kuoa yeye yako. Umekosa mbuzi 10 kwa ajili ya kuoa. Ungalikuwa unapata mbuzi ya kila wakati ni unasoli ya mbuzi, mbuzi pale. Pumbafu yengine. Mama anakuambia utaenda sokoni, hauendi yengine. Mnaona jinsi gani kwa mambo mazito. Yesu akaja akasema mimi ndiye kondoo yenu, nimechinjwa kwa ajili yenu. Hivi ukifanya kibaya ukiungama, Yohana ya kwanza 1:9 inasema tukiziungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu na mwenye haki ili atusafishe na kututakasa kwa udhalimu wetu wote. Hivi unapofanya kibaya ukija kwa Yesu Kristo unamwambia Yesu nisamehe, ninahuzunika kwa kile ambacho nimekifanya, sitorudilia tena, Yesu nipokee. Yesu atakupokea. Hata kuambia uanze lipa kondoo. Sio kama pastor hata kwambia anja leta utiulita mundu ngobana malangirecho chikalile anza leta sa dolari ndio nitakuombea msamaha. Uliweza kuwa mtu? No, mambo ya Mungu sio kama vile ukifanya kibaya unaomba Mungu msamaha, sema nilikuwa sijui, pengine naamua leo kuacha, atakusamehe kwa sababu Yesu ndiye kondoo yetu. Mara alipokuwa anakuta, muangalie ule msichana ambaye walimkuta anafanya uzinifu, na watu wakaja wanasema mara hiyo Yesu tumembana, tumebana mwasherati hapa, tumembana. Aha. Yesu alianza waambia mwenye hana dhambi kati yao ni nani? Watu wa jamaa walikimbia, mnaelewa? Wote walikimbia kwa sababu hakuna mtu ambaye anastahili kuhukumu mwingine. Sote ni wenye dhambi hapa. Lakini nafurahia maneno ya Yesu. Wakati wote walikimbia, Yesu akabakia pale na yule mwasherati. Akamwambia, enda zako wala usitende dhambi Kwa maneno mengine alimwambia, enda zako ushike nini?
tena.
Sheria. Bwana Yesu asifiwe. Alikombolewa huyo mtu kwa neema. Huyo msichana hakulipa jambo lolote. Lakini baada ya neema wakamwambia, nimekusamehe, hautapigwa tena, lakini enda usifanye dhambi tena. Wakorintho wa pili 12:9. Barua ya Paulo ya pili kwa kanisa la Korinto 12:9 inasema, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Wema na neema ya Mungu inatimilika katika udhaifu, mahali ambapo tunashindwa, mahali ambapo Mungu anaona sema ai tu wanao ni wanadamu, neema yake inajaza pale. Bwana Yesu asifiwe. Wenye dhambi wanaokuwa hapa mnanisikiliza, msikasirike kwa sababu mahali mlipo neema ya Mungu inajaa juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 14:15 nasema, mkinipenda mtazishika sheria zangu. Yohana 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Na ukisoma Yohana 15:14, ninyi ni rafiki zangu ikiwa mnashika nini? Sheria ama amri zangu. Kuna watu wengi ambao wanajidai kwamba Ni wana wa Mungu. Wanasema Yesu tunakupenda, Mungu ni kwanzire, nakupenda Mungu. Nikiwauliza wangapi hapa wanapenda Mungu, wafanye hivi. Mnaona ni wote. Aha. Lakini kunyanyua mikono sio kwamba kile ndicho kinamfurahisha Mungu. Kinachofurahisha Mungu ni kuona ndani mwako ya kwamba hakika unampenda. Na ataona kwamba unampenda namna gani wakati unatii sheria zake. Wale wanaokaribia kufika mbinguni ni wale ambao wanampenda Mungu. Wanaomchukia Mungu hapana nafasi kwao mbinguni. Na wale wanaompenda Mungu tumeona kwamba upendo unaonekana wakati tunashika sheria za Mungu. Mungu ni kama wababa wanaume. Je, wababa muko?
Ndiyo.
Wababa muko?
Ndiyo.
Tunabakia kidogo tunabauzia vikwembe juu na kusema tu tuko inawashinda. Wababa muko?
Tuko.
Wababa wale wanapendaka mke ambaye anatii sheria zao. Nikusema wababa na wamama, nilifundisha ile somo jana kwenye redio, ile radio television kama Talia. Nikuonyesha tofauti kati ya wababa na wamama. Wababa wao wanapenda mtu wa kuwatii. Ndio maana hata Mungu alisema wake mtii waume wenu. Mungu alijua kwamba ndani mwetu tunapenda mtu anayetutii. Mimi mke wangu akiniambia Sherina kupenda, Sherina kupenda, kila hivyo kitu kinanifurahisha. Kinachonifurahisha ni kumwambia, ninapomwambia ikwe disetere na uko hapa. Ikwe disetere na tumekula, ikwe tele na tuko nanisha lala. Anaposhika vile, hata kama haya sema ananipenda, roho wangu inanionyesha kwamba ananipenda. Wa baba anadanganya.
Ndio.
Mke wangu akwambia Sherini kwanzire, Sherini kwanzire, Sherini kwanzire. Unamwambia leo takulia mkihembe. Sasa nakuletea sijui siso. Pale sasa sasa nakupenda kweli? Ama matekera. Ah? Hivi baba ni lazima ufanye kile anachokuambia, ni pale ndipo ataona kwamba hakika unampenda. Wamama mnaokuwa hapa kuanza leo, mshone ile midomo yenu kusema tukwanzire tukwanzire na hamtendaki. Mwanze tendea wanaume vizuri. Shika sheria za baba. Baba akakwambia lendi usikuwe naenda mpori kwa naenda kurep. Anakuta ile lendi ushaenda kurep. Hata hauseme kitu, sasa sherini kwanzire. Unanielewa? Ni vile ndivyo Mungu anajihisi anapokuona unashika amri zake. Hata na huyo aseme Mungu nakupenda, anasema sema mtoto wangu unanipenda. Lakini ukisema Mungu nakupenda, unaimba katika nyimbo, oh Yesu tunakupenda, tunakupenda, anaona kwamba wewe ni mzinifu. Sasa huko mjinga wewe, unasema mambo ambayo hauyaelewi. Kwa sababu mkinipenda mtazishika amri zangu. Wanaompenda Mungu anashika amri zake. Yohana 15:10. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo la nani? Lake. Bwana Yesu asifiwe. Tushike amri za Mungu. Amri 10 za Mungu hazipitwi kamwe, hazikwake expire. Yohana ya kwanza 5:3. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu kwa kushika, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si namna gani? Wala amri zake si nzito. Kuonyesha Mungu kwamba tunampenda ni wakati tunaposhika amri zake. Je, Yesu hakutufundisha ya kwamba kitu pekee tunachohitaji ni upendo? Kuna watu ambao wanasema Mungu anatutia kwa ile mizigo mizigo kusema tushike amri. Mungu anasema kaseme tu tupendane. Hamyaka pata watu kama na wale. Hamyaka pata watu kama na wale ambao wanasema amri haina kazi, amri yenye iko tu ni upendo. Wanadhani ya kwamba upendo ni tofauti na amri ya Mungu. Wanasahau ya kwamba unapompenda Mungu hauwezi kuwa na miungu mingine ila yeye. Unapompenda huwezi kujifanyizia sanamu za kuchonga. Ukimpenda Mungu huwezi kutaja jina lake bure. Ukimpenda Mungu huwezi kukataa kutii siku yake ya Sabato na kuifanya takatifu. Hiyo ndio maana ya kumpenda Mungu. Na ukimpenda jirani yako kama unapenda mzazi wako, hauwezi kataa kumtii, utamheshimu. Ukimpenda mtu hauwezi muua. Ukimpenda jirani yako hauwezi iba kitu chake, hauwezi tamani kitu chake. Mnanielewa vizuri?
Mathayo 12:37 hadi 38. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ndiyo ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema amri ya kumpenda Mungu na kupenda jirani ni kifupi ama ni sentence ya amri 10. Kumpenda Mungu haizime amri 10 za Mungu. Kumpenda jirani haizime amri 10 za Mungu. Mtu anayempenda Mungu anakuwa na Mungu pekee. Hawezi kujifanyizia sanamu ya kuchonga. Hawezi kutaja jina la Mungu bure. Hawezi kataa kushika Sabato. Anayependa Mungu anashika Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Anayependa jirani yake hata kataa kutii mzazi, hata muua mtu, hawezi pana karuho. Kwa sababu wale ambao wanatuambia upendo upendo, inaonekana kwamba wanajifichaka upendo, lakini hata hawana ule upendo. Wanaogopaka tu ile amri ya Sabato. Ndio wanakuwa tudanganya, upendo hapo, twanzane twanzane twanzane. Ndio twanzane, usiue jirani, usimtamani, usifanye hiki kile ambacho kimekatazwa. Upendo daima hutuongoza kutii na kamwe si kutokutii. Unapopenda Mungu, ule upendo ambao ndani yako inakusukumaka kutii. Upendo haiwezi fanya mtu asitii. Niliwatolea kwa mfano kale kati ya baba na mama. Mama kama mama wa nyumba terinile byandeke mu marinette wamabi wanzire baba iuki musicha akabita mama. Mama obunyumba yo mudokteri obunyumba oyuhuri hano ama buwati wamabi wanzire iba wawo iuki musicha. Olwanzo munyani bo mukashi transforme omwisicha. So ngabi uti nikwanzire mulume wa isuli musikaya iukateba uli mubeyi. Hauwezi kuwa na shida unadanganya watu ya kwamba unampenda Mungu wakati haushike amri zake. Upendo unatusukuma ama unatuongoza kutii. Sasa ninakuwa na kaswali. Tumesoma sheria. Amri ya kwanza inasema nini? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ya tatu, usitaje jina la Mungu wako bure. Ine, uikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Tano, heshimu baba yako na mama yako. Sita, usiue. Saba, usizini. Mnane, usiibe. Tisa, usishuhudie jirani yako uongo. 10, usitamani chochote kisichokuwa chako. Sasa swali, je, tutaokolewa kwa sababu tunatii amri 10 za Mungu? Je, sheria ni msingi wa wokovu wetu? Tumeelewa amri 10 za Mungu. Lakini niwapeleke kwenye Waefeso sura yake ni ya 2:8-9. Waefeso 2:8-9. Kwa maana mmekombolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa maana mmekombolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hii haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Wokovu ni kwa neema pekee yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa karibu na nyumbani, tutafika nyumbani kwa neema, sio kwa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Anayenielewa anipungie mkono kwanza hivi. Asante sana, Mungu awabariki. Wokovu ni kwa neema pekee. Tutakapofika mbinguni, hatutafika mbinguni kwa sababu tulitii sheria. Tutafika mbinguni kwa sababu tulikombolewa kwa neema. Mwanzo 6:8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa nani? Pa Mungu. Haikuwa uzuri wa Nuhu ndio ulimsukuma aokolewe. Alipata nini? Neema machoni pa Mungu. Tito 2:11. Tito 2:11. Kwa wale ambao wanaandika, niliwaambia kwamba nitasema kwa haraka kwa sababu ni somo mbili ambazo nimefanya kuwa moja. Tito 2:11.
Kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefanya nini? Imefunuliwa. Wanadamu wote wanaokolewa kwa nini? Kwa neema, sio kwa sheria. Sitaenda mbinguni kwa sababu nilikuwa nashika Sabato. No, sio Sabato ndio inayonikomboa. Ninakombolewa kwa neema. Mrejelee, ninakombolewa kwa neema.
Nimekombolewa kwa neema.
Nama sabukomoluko.
Nasabulawe omoluko.
Nilesabulawo.
Nilyasabulawa omoluko.
Ninakombolewa kwa neema.
Nimekombolewa kwa neema.
Tito 2:11, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Tumekombolewa kwa neema. Je, neema inatusukuma kutotii sheria? Je, kwa sababu tumekombolewa kwa neema tusishike tena sheria? Neema daima hutuongoza kutii, kamwe si kutokutii. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tumekombolewa kwa neema, lakini hiyo neema haituambie tuibe vitu vya watu. Kwa sababu tumekombolewa kwa neema, haituambie tuzini. Neema inatusukuma kutii, kamwe sio kutotii. Je, Biblia haifundisha kwamba hatuko chini ya sheria? Watu wengi wanasema Biblia inasema hatuko chini ya sheria, hatuko chini ya neema. Ina maana gani kuwa chini ya sheria? Tuende pamoja Warumi 6:14-15. Warumi 6:14-15. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria bali chini ya nini? Ya neema. Ni nini basi tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Paulo anajibia anasema la hasha. Kwa maana sisi ambao tulipotea kwa sababu ya sheria, namna gani tena tutaivunja sisi ambao tumekombolewa kwa neema? Kwa maneno mengine, licha hata kama tumekombolewa kwa neema, ni lazima tutii sheria. Kuwa chini ya sheria kuna maana ya kuwa chini ya sheria kama taratibu ya wokovu. Wanaposema hatuko chini ya sheria, maana yake wanataka tuambia unaposhika sheria usizani ya kwamba kushika sheria ndiko kunafanya uokolewe. Wanaposema hatuko chini ya sheria, wanataka kutuonesha kwamba tumekombolewa kwanza kwa neema. Sawa sawa na huyu mwanamke ambaye Yesu alimwambia umekombolewa, lakini akamwambia nenda usitende dhambi tena. Kwa maneno mengine, hatutii sheria ili tuokolewe, tunatii sheria kwa sababu tayari tumefanya nini? Tumeokolewa. Wanaoshika amri za Mungu ni wale ambao wameokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hawajaokolewa, ambao wangaliki mbali sana, ni wale ndio wanaweza fanya wanavyotaka. Lakini mimi hapa na wewe pengine unatii sheria kwa sababu Yesu amekuokoa. Mwanamke, wakati mwanaume anapeleka kwenye mali, anakuitaka kutelefoni aseme, "Bo, ukiwa tunaenda ona shangazi," unakuyakayo ili tena akupende ama kwa sababu tayari ushakuwa wake? Sio ananielewa? Kwa sababu umekuwa wake tayari. Ni kusema hatushikake sheria kutaka gagner confiance ya Mungu. Tunaishika kwa sababu déjà tushakuwa watu wa kwa Mungu. Sijui watu wananielewa, lakini Roho wa Mungu naomba awaeleweshe kwa sababu ni somo la muhimu sana. Hatutii sheria ili tumpendeze Mungu ili kwamba tuokoe. Tunamtii kwa sababu tayari ametuokoa. Baba yangu anaponiambia fanya hiki, hanitakifanya ili nikuwe mtoto wa baba, ni kwa sababu niko tayari nani? Mtoto wake. Kila mtu ambaye ni mtoto wa Mungu ni lazima ashike sheria. Sheria katika wokovu ni kama kioo. Kioo, unapoangalia kwenye kioo unaona sombe kwenye meno yako. Je, sombe itatosha? Hiyo kioo itatosha sombe? Inakuonyesha kuna kitu ni lazima ukitoshe. Sheria inakuonyesha kwamba hapa kuna kosa. Enda wapi? Kwa Yesu anayekukomboa kwa neema. Umeiba, enda kwa Yesu atakusamehe. Ni kusema sheria inatuongoza kama kioo, lakini tunakombolewa kwa neema. Kuwa chini ya neema Kuna maana ya kukubali neema ya Mungu kama njia ya wokovu kwa imani na kukubali kifo cha Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zako pekee. Warumi 3:31. Basi je, twaibadilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha, kinyume cha hayo twaithibitisha sheria. Neema haitufanyi tukatae sheria, ni lazima tuitii. Yohana ya kwanza 2:4, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni nani? Ni mwongo. Ukisema unampenda Mungu na hautii sheria, wewe ni mwongo. Hata uwe pastor, uwe imamu, uwe sijui bishop, wewe utakuwa ni mwongo. Ni lazima tutii sheria za Mungu tunapojua kwamba tumekombolewa kwa neema. Upendo wa Kristo unashawishi tumtumikie yeye na tujua kwamba tumekombolewa kwa neema. Tunapojua kwamba tumefika karibuni nyumbani na tumefika nani hapa karibuni nyumbani na utafika pale ni kwa neema, si kwa sheria. Tumkubali Yesu Kristo, kifo chake pekee. Sema kwamba Yesu, nimeamua ya kwamba leo ulikufa kumbe kwa ajili yangu, sikulipa jambo lolote. Wewe kazi yako ni kukubali tu. Mara unapokubali, kukubali tu. Sijui watu wataenda motoni kwa nini? Kwa sababu ya ukaidi wa mioyo yao, lakini kwenda motoni ni vigumu sana kuliko kwenda mbinguni. Kwa sababu kwenda mbinguni ni kukubali tu kwamba Yesu ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu, nisamehe, na unaenda mbinguni. Lakini kwenda motoni ni kwanza kazana, unaanza angalia wale washalala, ndio unaenda kamata shoka usiku, unakata usingizi, unaenda kugonga mlango wa watu bana, ukimbia kuona kini, unaona kwenda moto unaanza kachoka. Ha? Lakini kwenda mbinguni ni kukubali tu neema ya Yesu Kristo. Ningalitaka leo ukubali Yesu Kristo, kumpokea kuwa njia yako ya pekee ya wokovu, na hiyo neema ikusukume sasa kutii amri zake. Wangapi katika kweli wanasema Yesu, kuanza leo nimeona kwamba nimekombolewa kwa neema na sio kwa sheria, lakini nitaanza kushika sheria yako. Watashimama na mwalika mtumishi wa Mungu Pastor Tresor Katero kuja hapa. Washimame wale watu ambao wanasema Yesu, tumekombolewa kwa neema, lakini unisaidie nishike sheria yako kwa sababu tayari nimekombolewa. Sitashika sheria ili nikombolewe, nitaishika kwa sababu tayari nimekombolewa. Wale watu washimame kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yako.
Lord, I'm coming.